Ukuje na rungu na kila kitu ingine yote, mpige wale walikuja kwa koti. Sisi hatuna ubaya, lakini tunataka justice.
Walijitokeza kuungana na familia ya Mercy Njeri wakishinikiza haki kuhusiana na kifo chake. Huku wamebeba mabango, walitaka mhubiri wa kanisa la Neno Evangelism James Ng'ang'a mwenyewe kufikishwa mahakamani na wala si Simon Kuria, dereva aliyedaiwa kuwa ndiye alikuwa ameshikilia usukani wakati wa ajali hiyo.
Wewe hapana Ng'ang'a. Hapana, wewe not Ng'ang'a. Wewe si Ng'ang'a. Unakuja kusimama kwa koti. Wewe si Ng'ang'a.
Walimvamia Kuria wakisema walimtaka Ng'ang'a. Walimvamia Kuria wakisema walimtaka Ng'ang'a afike mahakamani, kwani kulingana nao ni yeye alihusika kwenye ajali hiyo.
Ile tunauliza sisi watu wale hawana nguvu, kwani tutaelekea wapi? Nilienda Tigoni Police Station na Ng'ang'a aliletwa huko na Mercedes na akafichwa huko. Tena leo naona ni mwingine analetwa kwa koti. Kwani Ng'ang'a iko na nguvu gani hata kushinda president wa Kenya?
Miongoni mwa waliokuwa kilalama ni mzee Kamau Gadhe. Gadhe ni mzee mwenye machungu. Anadai kwa mwaka 2012 mwezi Desemba, mhubiri Ng'ang'a alimgonga mwanawe miaka 26 Kung'u Kamau mita chache kutoka alipogongewa marehemu Mercy Njeri.
Mita chache tu kutoka mahali aligongewa, nikaona umati wa watu hapo mbele. Kuenda pale nikakuta mtu alikuwa anaongea, ni mtu anaitwa Pastor Ng'ang'a. Na nilipouliza ni nani amepiga mtoto wangu, akaniuliza ndio nifanye nini. Tulipoendelea na kubishana, ndiposa tena akaniuliza, unajua unaongea na nani? Kamwambia Ng'ang'a, hata Mungu huwa tunaongea na yeye, na siku moja utakuja kujua kwamba sio umbwa uligonga.
Gadhe anasema walipoelekea mahakamani ni mshtakiwa tofauti alifikishwa mahakamani na kudaiwa ndiye aliyekuwa akiendesha gari.
Na ninapokwenda kuangalia siku ya kesi, huwa ninaona mtu ambaye anatakiwa sijui tuna kesi na yeye ni Mjaluo anaitwa sijui Gerard. Nashindwa tena ilipidukaje? Mtu tuliongea na yeye si Gerard ni Ng'ang'a, imepidukaje tena mtu tena tunaenda kukesi na yeye ni mwingine. Sasa nashindwa hapo ni nini kinachoendelea. Kwa hivyo nikaona vile amefanya kwa ile kesi ya Mercy ndivyo anafanya kwa hii kesi ya mtoto wangu huyu Kung'u.
Gadhe anatumai kwa siku moja haki itatendeka kuhusiana na kifo cha mwanawe aliyezikwa akiwa ujanani. Kwenye mahakama, Kuria aliyekuwa amefikishwa wiki moja iliyopita akiwa na kiegemeo cha shingo alionekana kapata nafuu na maumivu hayapo tena. Kesi dhidi yake iliahirishwa kwa wiki mbili baada ya hakimu mkuu George Oduor kukubali ombi la upande wa mashtaka la kutaka uchunguzi kukamilika. Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet alikuwa ameagiza kamanda wa trafiki kuwasilisha matokeo ya uchunguzi wake leo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.